Madhara yake ni nini? Ni kwamba ukishakuwa na udongo wa tindikali ile ni lazima uutibu.
Ni maisha.
Utafiti huo umebainisha kuwepo kwa udongo wenye tindikali ya chini ya 5.5 katika mikoa tegemezi ya uzalishaji wa mazao ya chakula nchini, ambapo inaweza kusababisha upungufu wa uzalishaji wa mazao kama haitatafutiwa ufumbuzi wa mapema.
Udongo na tindikali ya chini ya 5.5. Sasa madhara yake ni nini? Ni kwamba ukishakuwa na udongo wa tindikali ile ni lazima uutibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kwenye maeneo haya kwenye mikoa ile ya kilimo yameathiriwa sana na tindikali kuwa chini.
Mtaalamu wa masuala ya mbolea Dr. Juma Kayeke Mohamed kutoka kampuni ya mbolea Minjingu anasema njia pekee ya kukabiliana na changamoto ya udongo wenye tindikali ni matumizi ya chokaa ya mazao.
Kuwepo kwa phosphorus na calcium kunasaidia kupunguza asidi ya udongo, yani ile tindikali. Lakini kitu kingine pia kinaweza kufanyika ni kutumia chokaa mazao ambayo inapatikana katika viwanda vya sementi kama Mbeya Cement na Dodoma Cement.
Hivi sasa kinachofanyika ni kutoa elimu kwa wakulima na wauzaji wa pembejeo hususan wa maeneo ya vijijini ili kupata namna bora ya kuweza kukabiliana na changamoto hiyo, lengo likiwa ni kuwaelimisha namna bora ya matumizi sahihi ya mbolea zitakazoweza kuwasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao.
Naomba hiyo elimu iendelee kusambazwa kwa watu wote ambao wako vijijini huko.
Kwa vizuri kabisa, na hao watu wanatufanyia vitu ambavyo vinavyotakiwa kwenye sehemu yetu ya kilimo.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewaagiza wataalamu wote wa kilimo katika mkoa wa Njombe kuhakikisha wanashirikiana na wakulima katika kukabiliana na changamoto hiyo kwa kuongeza ukaribu nao na kuwapa ushauri stahiki katika matumizi sahihi ya mbolea.
Waweze kujiridhisha kwenye taarifa ambayo Dr. Msola amezungumza, kwa sababu ni mtaalamu, ni mwalimu, lakini pia amepractice eneo hilo la umahiri katika afya ya udongo. Tuweze kuona namna ambavyo tutaweza kukabiliana na tindikali kwenye udongo.
Na hatimaye angalizo kutoka TFRA linatolewa kwa wauzaji wote wa pembejeo kuhakikisha wanauza mbolea ruzuku kwa kutokiuka makubaliano na kutii sheria zote zilizowekwa ili kuweza kuwasaidia wakulima.
Ongeza shilingi 1000 au shilingi 2000 itakuwezesha kufikisha mbolea kwenye eneo husika, utafanya biashara bila changamoto yoyote kuliko hivyo mnavyofanya, umeongeza 5000, umeongeza 10,000, kwa sababu mimi nikikukamata nitakushughulikia tu, kwa sababu umekiuka nje, umeenda nje ya mfumo wa bei elekezi ya serikali.
Kwa mkoa wa Njombe pekee, serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 70 kwenye mbolea ya ruzuku ili kumpunguzia gharama ya pembejeo mkulima.